Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Kuna vitu tunaita risk kwa Kiingereza, ni vizuri ukavizingatia kabla hujaanza kufanya kilimo. Tumeshaona kuwa watu wengi wanasema mvua ilikuwa mbaya, sijaweza kulima, lakini ni kitu ambayo unaweza ukakimitigate mbeleni kwa kutafuta vyanzo vya maji au kufanya kilimo ambacho unaweza kumwagilia. Na sasa hivi kuna masuala ya kukatia insurance mazao ya kilimo vile vile, lakini pia kwa kijana au mtu yoyote simshauri achukue hela ya mkopo aende akaanze kilimo. Ni vyema ukaanza kilimo ukafeli, uelewe masoko, uelewe ni nini ulipofeli ulifanya nini. Pale unapokuja kuchukua mkopo unakuwa umeshakomaa. Kwa hiyo nachowashauri ni muendelee kutafuta hizi fursa, muangalie masoko. Masoko yako mengi na kuna taasisi mbalimbali ambazo zinasaidia katika kilimo. Kwa mfano kwa upande wa Arusha naona wengi wanajishughulisha na mazao ya mboga mboga, nikitumia jina la Kiingereza kama horticulture. Tunao taasisi kama TAHA ambao wanaratibu kilimo cha mboga mboga, wanajua masoko na wanajua ratiba. Kwa hiyo ulime kwa wakati, angalia kalenda zao sahihi ni kwa wakati gani, na nawahusia kwamba mtaweza mkaenda mbali kufuatia kilimo.
Insurance hii ikoje bana? Maana ndo nimesikia insurance ya nani? Ya mazao.
Tunasema kuna insurance mbalimbali kama mnavyoona insurance za magari, kwamba gari linapopata ajali mnaweza insurance ikawalipa.
Tunamaanisha bima hapa eh? Mtu atuelewe vizuri.
Yeah, ni bima. Yes. Sasa tukija kwenye mazao vile vile kuna bima ya mazao.
Bima ya mazao.
Kwa hiyo hapo unapokuwa umelima umekatia mazao yako bima, pale mazao yalipofeli bima inaweza ikakunini?
Ha? Jua likiwaka zaidi.
Ikakukava. Yakafeli mazao, unaelewa maana ya kufeli.
Yaani
Either inaweza ikatokea janga la moto limeunguza shamba au wanyama wamepita wakala mazao, lakini bima nao ina vigezo vyake vya kuzingatia kuna hilo. Lakini unapolima hakikisha umekata bima, hata unapofanya chochote, hata nyumbani kwako hakikisha umekata bima. Vile ni vitu muhimu ambavyo vinasaidia kumitigate zile riski zinazoweza kutokea katika kilimo.
BT Busy Traffic.